Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Bwana Yesu, ni wa neema kubwa.
Sababu yako.
Endelea kushukuru sana.
Wengi wamekufa, kuna wengi hawako hai tena, wengi wako kwenye hospitali Bwana, wengi wanaumia, mimi umeruhusu nina amani yangu, bali nakushukuru. Kuna wengine wanalia kwa sababu ya maisha yao Baba, nami umeniruhusu niwe na furaha yangu, niwe na furaha yangu Baba. Oh! Kuna wengine wanalia kwa kupoteza wapendwa wao. Oh, Baba yetu. Oh! Umbali nimefika huku, umenileta hapa Baba, kuna sababu ya maisha yangu Yesu. Oh. Ninataka Baba,
I worship you, Lord.
ninataka
I love you, Lord.
Ebeneza ni wewe
Thank you, Father.
Ebeneza,
I worship you, Father.
jiwe langu,
Hakuna kama wewe.
nataka maisha yangu
Jesus, I love you, Lord.
ijengwe juu yako,
Mshukuru Bwana, mshukuru Bwana.
ninataka uimbaji wangu ujengwe juu yako, ninataka kazi yangu ijengwe juu yako, ninataka maneno yangu Bwana yajengwe juu yako.
Jesus,
Nikizungumza nizungumze yatokayo kwako Baba, nikinena ninene yanayotoka kwako Baba, yajenge maneno yangu na neno lako Baba.
I love you, Lord. I love you, Lord.
Nataka huduma yetu ijengwe juu yako, maana huduma zilizojengwa juu yako hazivunjiki kamwe. Ninataka uimbaji wangu ujengwe juu yako,
Sababu ya watoto wako, kanisa la Bwana, watumishi wake. Mshukuru Mungu kwa sababu ya uongozi wa kanisa, watu wa Mungu wote, familia ya Kristo. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Mshukuru Mungu kwa mambo ameyafanya. Mshukuru Mungu tu, mwambie Yesu asante. Mshukuru kwa yale amekufundisha, kwa yale amekusaidia. Mshukuru kwa kukujaza nguvu zake. Mshukuru kwa kubatiza kwa moto. Mshukuru kwa kukufungua. Kuna watu Mungu amewafungua kwenye semina hii kwa namna sio kawaida. Mwambie tu Bwana asante kwa kunifungua. Mwambie tu asante Bwana kwa kunifungua. Asante kwa kunifungua. Mwambie Bwana asante kwa kunifungua. Asante. Wale mnaamini Bwana amewafungua, mwambie asante kwa kunifungua. Asante kwa kuniweka huru. Yesu, mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Mwambie tu Bwana asante. Omba, omba, omba. Shukurani kwa Bwana. Mshukuru Bwana sana. Tunamshukuru Bwana. We bless your name. Asante Bwana. We worship your name. Hallelujah. We bless your name today. We bless your name today. Punguza sauti kidogo. Sawa. Inua tu mikono yako, nataka niombe. Bwana Yesu, wewe ni mfalme wa falme. Nakupa sifa, adama, utukufu na shukrani kwa namna ambavyo umelisaidia kanisa la Rulazi. Umesema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wameonyesha umoja wa ajabu mbele za uso wako kulisikiliza neno lako la uzima. Ninaamuru kwa jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, huduma hii iliyofanyika mahali hapa izae matunda mara 30, mara 60 na mara 100, na wakati ujao wote wapatikane katika ufalme wa Mungu aliye hai. Asante kwa sababu ya neema ambayo umeiachilia mahali hapa. Watazaliwa mitume wa kweli, manabii wa kweli, wainjilisti wa kweli, walimu wa kweli, wachungaji wa kweli, waimbaji wa kweli, wana maombi wa kweli, wahudumu wa kweli katika nyumba ya Daudi. Asante kwa sababu umewafungua waliofungwa, umewatakasa wengi kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba jambo moja kutoka kwako, ulinde hii baraka uliowapa ya kiroho hata ile siku ya kuja kwako. Asiwepo mtu yeyote atakayekosa ule uzima wa milele kwa sababu ya utukufu wa jina lako. Wainue wachungaji waliofika mahali hapa wakasikiza maneno haya pamoja na makundi haya, uyaongeze, uyabariki. Kama kulikuwa na mahali kuna utasa, kuna uharibifu wa kiroho, kuna hali ya uchafu, wafutie mambo hayo yote na uwainue tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Lakini pia kwa viongozi wote akiwemo Pastor Chunga na mwenyekiti wa umoja, wote waliohusika na katibu kwa ajili ya kazi hii, ninatamka baraka ya kipekee kwamba utawazidisha si katika roho tu, bali katika mwili na katika wingi na katika mambo yote, kwa utukufu wa jina lako. Kama Bwana uishivyo, waliponipokea hapa hawakunipokea mimi, bali wamekupokea wewe uliyezifanya mbingu na nchi, na baraka hii haitaondoka kwako, kwa kuwa miguu yangu imebeba baraka. Nazitamka baraka katika madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini pia katika madhabahu zote ambazo zimehusika na ibada mahali hapa, nena mema kama damu yako ilivyo takatifu, ikanena mema kwa ajili yao. Ninaachilia neema ya ajabu katikati yao, watunzwe, wahifadhiwe, lakini katika mambo yote wapate kuishi maisha ya haki na utakatifu hata ile siku ya kuja kwa Bwana. Kama uishivyo, na achilia baraka zote za rohoni na baraka za mwili, katika uchumi, katika afya, katika ongezeko, katika ndoa, katika ujana, katika huduma, katika kazi yake. Natamka baraka zizunguke miji yao, nyumba zao zile ambazo zilikuwa hazina amani, na achilia amani ianguke kama moto ulao, ianguke katika nyumba zao. Na achilia baraka katika maisha ya wanafunzi wanaosoma, na achilia baraka katika wale wanasoma masomo ya Biblia, na achilia neema ya ajabu juu ya maisha yao. Bwana Yesu, kama uishivyo, nimekwisha kuwabariki kama wewe uishivyo, Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa Isaka, Yakobo na Ibrahim. Na ijulikane kwamba ni wewe ubarikie na kutukuza, na watu hawa utawatukuza. Na wakati ujao injili itahubiriwa kwa nguvu, dalili, ishara na maajabu katika vijiji na miji ya Runazi, na itajulikana kwamba ndiwe Mungu. Na kutoka mahali hapa uamsho utakwenda taifa zima kwa utukufu wa jina lako, utavuna mataifa kwa utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba haya na kuiamurisha katika mbingu takatifu, na iwe hivyo Runazi, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mshangilie Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Shangilia Jehova, mshangilie yeye ambaye ni chanzo cha uhai wetu. Mshangilie Jehova El Gibor, Jehova Meruhama, Jehova Maoz, Jehova Adonai, Jehova Sabaotha, Jehova Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Mshangilie Bwana Yesu kwa namna ya pekee. Mrukie Bwana Yesu, mshangilie, mwambie unastahili. Mshangilie yeye ambaye katika yeye tumepokea uzima. Natangaza ushindi ndani ya kanisa la Runazi katika jina la Yesu. In the name of Jesus.
Amen. Amen. Ninakutukuza Yesu kwa sababu ya upendo wako wa ajabu.
We give you all the glory.
Yesu ukasema
Worship your name. We give you glory.
habari ya upendo, ukasema hakuna upendo ulio mkuu kuliko huu
Your name today. Your name. I give you glory.
wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Your name today.
Asante Yesu, umetufanya kuwa rafiki zako, umetufanya kuwa rafiki zako Bwana.
Lord, bless today.
Umetoa uhai wako kwa ajili yetu, tusipotee, tusiangamie. Yesu, ndiyo maana umeendelea kusema na sisi, na unasema wale ninaowapenda nitawakemea na kuwarudi.
Lord, Lord.
Ninakupenda Yesu uliyekuja kutukemea na kuturudi. Hii ni kwa sababu unatupenda. Haleluya, Mungu wetu, upendo wako ajabu tuone ukitenda kazi kwenye maisha yetu, maana kila mmoja amesikia na amepokea na atakwenda kuwa na badiliko kubwa katika wito wake, katika utumishi wake, vile ulivyomuita atatenda, atatimiza makusudi yale ambayo Mungu ulikusudia wakati wa kumuita kila mmoja wetu. Sante kwa ajili ya kanisa lako. Yesu ukasema, msiogope enyi kundi dogo, maana Baba yenu ameona vema awape ninyi huo ufalme. Yesu, sante maana umetupa ufalme wako, na ufalme wako unakaa ndani yetu sasa na milele, katika jina la Yesu, amen. Shangilia Yesu kwa makofi mengi na vigelegele.
Haleluya, haleluya, amen. Mpe mkono jirani yako, mwambie hongera wewe.